Na kama ni sehemu ya kwanza ya ufunguo wa kufungua, basi kwa kupitia Mwenyezi Mungu nataka niwakabidhi kwenu ili wanapoenda kutembea wakawe na utukufu wa Mungu. Kila atakayemzingira basi hebu Mungu aingilie kati. Nimewasimamisha ni kwa sababu ili watu watambue. Mtaanza kusema kila mahali alipopita, mtapewa maiki hizi, isije kawa maiki baada ya kuongea haya maneno mazuri ukashangaa unaingiza vitu vingine ambavyo sivyo. Kama kuna watu wabaya hao washindwe katika jina la Yesu. Nawatakia safari njema ya mapambano. Nawatakia safari njema ya amani. Nawatakia safari njema ya ushindi. Kila atakayesimama jukwani akaonekane ni kioo, wala asionekane ni uchafu. Kila atakayesimama watu wamtamani anavyoongea, waseme angeendelea na huku unamaliza haraka. Lakini la mwisho niseme, hebu watu hao watakaoenda kuwaamini, na nyinyi mkawatendee mema yale wanaowatuma nyinyi. Yale wanaowatuma nyinyi mkafanye kazi, basi ni kiapo leo kizuri cha kusema asante kwa kutupa kazi hii, na sitawarudishia yale mliotutuma sisi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wote na wakabidhi katika mipango mizuri, ikaanze zoezi vizuri na mkamalize vizuri. Naomba tunyoshe wote mikono juu. Baba Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema, na wakabidhi wagombea hawa mikononi mwako, na nikijua kabisa uko tayari kuwasaidia. Ulisema walipo wawili mmoja nami niko katikati yao, lakini tunajua hapo umetangaza malaika wako wote wako hapa kwa ajili ya kuwasaidia viongozi hawa. Hawajajituma, tumewatuma Baba, wakasaidia wakina mama wale na watoto na maendeleo, wakafanye kazi ya serikali tuliyowatuma, lakini wasijifanyie wao kwa matakwa yao, bali watende mema mazuri. Kila anayegusa kila mahali yaonekane, asionekane giza basi, bali akaonekane nuru. Lakini kama kuna makosa madogo, Mungu tunaomba utusamehe, na kila siku tunaomba utusamehe kwa yale ambayo yako kinyume na wewe usivyotaka. Lakini kabidhi yote kwenye mkutano huu, wote tuseme amen. CCM oye! Asante, mwende sasa na kabidhi kwa amani. Mungu awabariki sana. Asante sana. Haya, piga basi. Mimi tayari nimeshamaliza.
Nikiwa hapa Ndola, kitongoji cha Ndola, kwa dhumuni la kuwaombea kula wenye viti wangu wote wa vitongoji sita. Na kwa sababu leo tuko kitongoji cha Ndola, kwa moyo wa dhati kabisa wananchi wa Ndola, ninaomba kura zenu za ndio kwa Joseph Mwakalebela. Naomba punga mkono. Mwenyekiti, punga mkono. Ili kusudi niweze kufanya kazi nzuri mlionituma. Naomba kura zenu zote kipeni Chama cha Mapinduzi. Kura zenu zote mpeni Joseph Mwakalebela.
Ndugu zanguni, naomba nitoe matarajio yangu mtakaponichagua.
Ehe baba, tuambie.
Lazima nizungumze nilichokifanya na matarajio yangu ni nini mbele, ili mnapoenda kupiga kura mtarajie yale niliyozungumza, matarajio yangu kwamba tunampigia Joseph Mwakalebela, alituambia atafanya hiki na hiki na hiki na hiki tunakitaka. Ndola hoi, Ndola safi. Kwanza nitaendelea kuunganisha jamii ya Ndola kuwa kitu kimoja, kupendana, kuheshimiana bila kujali tajiri masikini. Lakini kuna majina ambayo yaichukulia ya watu wa TASAF, nitayafuatilia. Tuliyapitisha kwenye ODC na diwani.
Yako halmashauri tuliandikisha wote huko, tuliapisha kwenye mkutano, nitafuatilia. Lakini bila kuwasahau Mheshimiwa Diwani, kwenye kitongoji changu kina walemavu wengi wamesahaulika sana kwenye tasafu hao. Baada ya kupita nitalifuatilia nihakikishe hawa walemavu wa macho, walemavu wa viungo wanaingizwa kwenye huo mpango. CCM oye! CCM safi! Lingine ninalotarajia ndugu zanguni, sasa hivi tunaenda na wakati. Huduma zinatakiwa ziwafuate wananchi, sio wananchi wafuate huduma. Nimeingia pale, nimekaa pale ofisini pale, lile eneo mlinunua wananchi wa Ndola, si ndio? Limejengwa pale, imekuwa magofu miaka karibu 20, hayana faida yoyote, serikali haingii faida yoyote pale. Sasa niliaita mkutano, tukakubaliana kwamba wenye vyumba wale waondoe vile vyumba, wachukue mabati yao na matofali yao, sio? Na nashukuru wengine wameanza kutoa pale. Lengo ni nini? Tubadili matumizi. Pale yamekuwa ni magofu, watu wanakabwa, watoto wanatupa vitoto vichanga pale, tunaokota vitoto vichanga pale. Sasa nikasema matarajio yangu ya mbeleni sasa, mtakaponipitisha tujenge dispensari, watu waendelee kutibiwa pale. Ndola oye! Ndola safi! Haiwezekani Ndola tusiwe na dispensari wakati tuna eneo linakaa tu pale. Ni hela za watu zile walitoa, walinunua ile eneo, na ndio maana hata ile ofisi sijaikarabati. Wenzangu Chadema amesema sana, ameshindwa kukarabati ofisi ile, ofisi nayo itatoka, tunajenga dispensari pale. Waambieni hivyo. Ndola oye! Lakini sambamba na hilo, tarajio lingine nimepambania, tumeshauriana kwenye vikao vya ODC na wenye viti wenzangu akiwepo na diwani. Ndola tulikuwa hatuna shule kama kitongoji cha Ndola, lakini hivi ninavyoongea diwani yuko pale. Shule ya Ndola na Mapelele ilikuwa inashikiliwa na vitongoji vitatu: Ndola, Mshikamano na Tunduma Road. Niwahakikishie wana Ndola, tumepambana. Ile shule ya Ndola sasa ni ya kitongoji cha Ndola tu, ni ya kwetu wana Ndola. Kwa hiyo shule yetu inaitwa shule ya msingi Ndola, si ndio mheshimiwa diwani? Diwani oye! Sasa ile shule katika vipaumbele vyangu mtakaponipitisha ni kuhakikisha ile shule tunaikarabati vizuri, inakuwa ni ya kisasa kama shule mpya zilizojengwa hizi, kwani haiwezekani? Na kuhakikisha watoto wanapata elimu bora, sehemu nzuri, sehemu salama, na walimu wetu wanaenjoy. Ndola oye! Ndola safi! Ndugu zanguni, tarajio langu lingine ni kuimarisha ulinzi na usalama ndani ya kitongoji cha Ndola. Moja ya kiongozi bora, moja ya kiongozi mzuri ni yule anayeongoza wananchi ambao wako salama salimini. Nitaendelea kusimamia ulinzi na usalama. Lakini shukuru sana jeshi la polisi, akina Afande Gervasi, Afande Lucy, Afande Mary na kadhalika. Tumeona jitihada zao kwenye kitongoji cha Ndola, wamefika mara nyingi sana kuongea na wananchi na kuhakikisha Ndola inakuwa salama muda wote.